Ya bunge kuhusu fedha imeendelea kufanya uchunguzi kuhusu sakata ya shilingi bilioni 6.1 zilizolipwa na serikali iliyopita katika ununuzi wa hisa za kampuni ya Telkom. Baadhi ya vinunuzi katika serikali iliyopita, akiwemo aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yattani, wametajwa katika sakata hiyo na wanatarajiwa kuhojiwa. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
It's not in order.
Sakata ya shilingi bilioni 6.1 zinazosemekana kulipwa na serikali aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta imeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanakamati katika kamati la bunge kuhusu fedha, huku wakijitahidi kukitegua kitendawili kuhusu sakata hiyo.
Who communicates, who writes letters on behalf of National Security Council? The Secretary of the National Security Council is the head of public service.
Ileo kamati hiyo ilitarajiwa kuwahoji viongozi wa kampuni ya Jamhuri Holdings inayosemekana kuiuzia serikali hisa za kampuni ya Telkom inayomilikiwa na kampuni ya Helios, ila viongozi wao kufika mbele ya kamati hiyo.
That is the opening chapter. That is the opening, the gateway, the beginning. So I also agree.
Kwa njia ya kubaini ni kwa nia ipi pesa hizo zililipwa, wabunge hao wamependekeza kuhoji viongozi wote wanaodhaniwa kuhusika waliohudumu katika serikali iliyopita.
The person that makes the decision that we acquire this, because if you want, someone wants to exit, you can get any buyer. Even Safaricom can buy or any other company. But the partner called Republic of Kenya decided that we buy it. Who is the Republic of Kenya? Where is the decision of the Republic of Kenya decided? It is decided in the cabinet chaired by the president.
Kati ya majina yaliyotajwa katika sekta hiyo ni akiwemo aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, Ukur Yattani aliyekuwa waziri wa fedha na Joseph Mucheru aliyekuwa waziri wa mawasiliano.
This is not complete, minus the DG Communication Authority. There is a provision, I'm sure our lawyers will guide us, that you cannot alter the shareholding of any ICT, any telecommunication company without the approval of Communication Authority.
Chairman, you don't want to look at that side? That is the genesis. And Chairman, this Republic of Kenya call a partner who submits matters of when the cabinet sits like in this table, who submits to the cabinet on that matter of Telkom sale? Cabinet Secretary for ICT. And in that particular case at that time, the holder of that office is one Mucheru.
Wanakamati hao wanashangazwa kuwa japo ya malipo hayo kufanyika, hisa hizo hazikukabidhiwa serikali.
And that is why for me, what appears here is that Jamhuri Holdings were basically fleeing a burning platform.
Wabunge hao wamehoji kuwa huenda ikawa pesa zaidi ya bilioni 6 zilitumika katika sekta hiyo iliyofanyika katika kipindi cha mwisho cha serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Katika maelewano ya kibiashara baina ya serikali na kampuni ya Jamhuri Holdings, serikali licha ya kufanya malipo hayo ililikinga kampuni hilo kutokana na uchunguzi wa aina yoyote.
So we did not just go ahead and pay, we indemnified Jamhuri Holdings from any judicial or any other government authority inquiry, whatever it is, on this particular matter.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Mito kadhaa.